Mpaka sasa hivi hawajaja.
Wewe nao na vidole virefu.
Hivi walisema niache kwanza na yangu.
Vidole virefu kama nini?
Hivi walisema wanakuja saa ngapi kwanza?
Walisema atafika saa 7. Kule sasa wametoka ilikuwa saa 2.
Mpaka sasa hivi hawa hawatakuja hao. Au sio Lecho?
Sijui.
Utakuja?
Hawaji hao.
Labda amepata dharura, huwezi jua.
Sasa mimi kiu kinaniuma.
Mimi naongelea hivyo vidole na wewe una usizuge hapo, muangalie vidole vyake virefu kama nini.
Alafu vinatoa ajali.
Si kachukua vidole vya baba, si vya bibi.
Hebu tuone.
Viache bwana na wewe.
Angalia hapo imekoma huku mbele vyeusi.
Angalia na wewe bwana.
Anajichubua.
Angalia na wewe bwana.
Ui.
Jamani, ndugu zani wao wamekuja.
Ai.
Hey, wow.
Wamekuja.
Kawapokee na wewe begi wamekuja ndo nini?
Nenda wewe.
Afu heshima, ushika adabu yako, umesikia? Nenda kawapokee begi.
Unanisaulisha.
Yaani tuliwamisi. Yaani tuliwasubiri mpaka basi.
Karibuni bwana, karibuni. Karibuni mashemeji.
Mashemeji.
Hivyo hivyo. Si umeelewa lakini?
Wow, jamani pendo.
Habari zenu?
Safi, habari.
Au hujanimisi kaka yako?
Nimekumisi.
Kioni kimekuwa kipole kirembo.
Lazima awe mpole. Anaonekana shemeji yangu anapoi.
Poleni na safari.
Asante shemeji.
Niambie. Poleni sana. Tulikuwa tunaona mmechelewa kidogo. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Za huko.
Safi.
Maisha yanahitaji jamani.
Hamna, tupo vizuri tu.
Uko vizuri shemeji. Wewe wasubiri nini huko eh? Wageni wamekuja alafu wamekaa huko.
Yaani umesamini begi tu.
Nilikuwa na mizigo vizuri.
Wewe nawe bana usio kuona nataka kuchukulia chungulia huko kwa kuletea zawadi. Najua shemeji yangu mchumi huyo.
Hamna shemeji, sio hivyo.
Sana. Ndugu wangu mbona hivyo?
Nimechoka tu.
Pole.
Asante shemeji, habari za siku nyingi.
Salama.
Sijui mnaendeleaje nyie?
Tunaendelea vizuri.
Hatujambo.
Mjambo lakini nyie.
Si tuko poa kabisa shemeji.
Tujambo.
Shemeji umenisusa. Yaani hata simu tu umeshindwa kupigia.
Hapana shemeji, kinachochanganya majukumu ya hapa na pale. Na nilivyoona hivyo imetokea kwa susa leo nilipopata chance tu kazini nikaona nije nijumuike na nyinyi.
Umekuja huku bongo la nini bomba mbili huku ndani ndani.
Nimekuja huku.
Naona mdogo wangu siku hizi amekuwa mpole. Ulikuwa unamfanyaje huko?
Sasa kafata upole wa mumewe jamani. Unaambiwa vile mnavyoishi ndo mnazidi kufanana na kulingana tabia. Si unaona shemeji yangu alivyokuwa mpole.
Kweli.
Hapana shemeji, kawaida tu.
Ila shemeji.
Karibu sana bwana.
Basi sawa tu.
Hapa ndo nyumbani.
Kama wewe ukikasirika na mdogo wako akakasirika, hapo mnajenga nini?
Yaani inakuwa
Usiseme inakuwa, yani hapo inakuwa chuki.
Basi sawa. Tuachane na hayo.
Inakuwa chuki fulu.
Tuliwamisi sana kwa kweli.
Hata sisi tuliwahamisi sana. Ila kuwa na amani, hapa ndo nyumbani, huku ndo bomba mbili. Bomba mbili.
Na
Sawa eh? Huku ndo wapi?
bomba mbili.
Nakuja.
Naenda wapi na wewe?
Kuja. Simu yangu iko. Ile viatu.
Alafu wewe muone kule, ndio maana unenepa.
Shemeji nampenda sana shemeji yangu kwa sababu ni mtu fulani mcheshi mcheshi.
Sana. Hana shida.
Ndio. Basi sawa shemeji. Sisi hapa tumekuja kwa
Yaani ile mama tulimwacha na njaa. Na hivi tumechelewa.
Kwamba leo naenda kutugombeza na kutuchapa atatuchapa pia.
Bora tugombeze na kile kijiji kizima kitajua nini kinachoendelea nyumbani kwetu.
Yaani onyesha mume hatari. Yaani ati tuseme tu kwa baba.
Ndugu yako huyo. Ndugu yako huyo.
Wewe naye anasumbuaga huyo.
Mambo zenu jamani.
Poa.
Wazima?
Wazima.
Samahani Meli, nilikuwa naongea na Lecho kidogo.
Sawa, haina shida.
Lecho, tuongee kidogo. Mambo Lecho.
Poa.
Mzima?
Mzima, si wewe.
Salama kabisa. Lecho bwana, samahani kidogo. Mimi nimekuita hapa nituzungumze.
Mimi nakupenda sana Lecho. Na ndio maana nimemwomba rafiki yako tuje hapa tuzungumze. Nakupenda sana na hivi ninavyokuambia, nataka nije nyumbani kwenu nitoe barua nikuoe Lecho. Nakupenda sana. Naomba uniamini.
Yaani maana wanaume sasa hivi waongo sana. Wengi sio waaminifu, wengi wadanganyifu.
Ni kweli haya maneno ninayozungumza, lakini tupo tofauti. Mimi mpaka nimekusimamisha hivi njiani kwamba nilikuwa naumia siku nyingi sana. Naomba uniamini Lecho. Nakuomba please, nakuomba uniamini.
Mimi siwezi jua kama wewe mlaghai unataka tu kunidanganya.
Hapana. Ndio maana nikasema mimi nitakuja, nataka nije nyumbani nilete barua ili uniamini kwamba kweli mimi nakupenda sana.
Sawa, hamna shida kama umeamua hivyo kuleta posa nyumbani sawa. Nakaribishwa.
Sawa, tuenda kuja nyumbani, sawa.
Haya, karibu. Twende. Yaani watu wengine bwana eti nitarajia kutoa barua.
Ataje baba nyumbani?
Eti.
Shoga yangu kubali maisha yako wapi sasa hivi kufanya.
Alafu sasa mbona mmebeba ndoo ndogo ndogo?
Dada mimi ndo nne nimechota.
Ndoo nne?
Yaani hapa mimi nikija namalizia tu naondoka.
Sasa ndo unabeba ndoo ndogo ndogo maana yake nini?
Dada
Mimi kubwa ndo hata siwezi.
Kwani mmeshaambiwa maji yametosha kule au?
si tulichoka.
Mtarudia tena?
Mimi kubwa siwezi afu mwenyewe nishachoka tayari.
Mtarudia tena, haiwezekani. Nyie mnabeba ndoo moja, mnaona kabisa mnabeba ndoo ndogo, mnaona kabisa kule maji hamna, mnabeba ndoo ndogo. Haya, Pendo kinga hapo.
Unaona kuchotea wewe?
Kila muda anachota mimi, baadaye mtachota nyie.
Nini?
Kila muda anachota mimi, baadaye mtachota nyie.
Kuna kazi gani kuchota hapo? Tukinge bwana, kinga changamka.
Yaani mdogo wangu sasa hivi umependeza. Yaani tangia uende huko, unazidi kunawili. Na sasa hivi kunenepa na nenepa.
Eti eh?
Yaani wewe acha. Yaani ningekuwa mimi yaani ningepata hiyo chance.
Kwani
Yaani mdogo wangu yule mwanaume yaani umeendana naye kabisa yani. Yaani handsome.
Unajua tangia umpata huyo Jonas. Jonas kiboko.
Yaani ningekuwa mimi ningekubali niolewe naye. Hey. Mbona shangaa? Yaani ni handsome hatari. Yaani kazi.
Kuolewa naye tena.
Sasa mbona shangaa dada jamani?
mbona sasa mbali sana?
Haya basi kwa tunakutania basi rafiki yangu. Lakini Jonas ni handsome jamani, kila mwanamke anatamani
Kasirika.
Kwani naye atafute mwanaume aolewe?
kuwa
Basi aishi.
kupata mwanaume jamani ni bahati, sio?
Nao mwanangu toka siku hiyo toka siku hiyo. Toka muda ule mpaka sasa hivi hajafika tu.
Hapana.
Madada zangu hao we. Oh, umeona? Wanavyotembea kama mabata. Wanaongozana hivi. Mimi ndo nafurahi bwana nikiona dogo zangu wanatembea hivi, dada yao yupo mbele. Yaani kama bata mkubwa yupo mbele, alafu mabata vingine vidogo vidogo vina nini? Vinakuja.
Nani anatembea kama mabasi?
Nilikuwa namuongea na nanili wangu hapa shemeji.
Hivyo una akili kweli wewe?
Ah, si mambo ya hapa na pale tu tulikuwa tunaongea. Yaani maisha haya yanaenda kasi sana. Yaani wameenda kuchota maji mbali hawa.
Wenyewe wanavyoje.
Bondeni kule Mto Mzinga wanapaita.
Basi ndo maisha yetu. Tushazoea kuchota maji mbali. We vipi?
Nimechoka.
Sasa mama umekuja kukaa hapa wakati vyombo havijaoshwa.
Nimechoka mimi.
Ndio unadeka ukimwona mmeo tena, baadaye utaviosha vile vyombo.
Au ndo mjini huko labda ndo wanakuaga mapeti mapeti peti wanaitaga.
Mapeti peti nini hapa huko mjini, lakini hapa shoga yangu naosha vyombo.
Nimechoka bana.
Shemeji sijui anadeka kwa vile sijui yeye ndo wa mwisho kwao jamani.
Muone kule kama mtoto mdogo.
Inaweza ikawa huko kwa alipokuwepo alikuwa na deka huko.
Nimechoka.
Hamna shemeji, kama kudeka labda alianza huko kwa sababu yeye ndo mtoto wa mwisho. Si unajua watoto wa mwisho wanavyokuwaga.
Ah, sasa huo wa mwisho basi dasi. Ah, ndio maana hata pale alipokuwa anatembea kama mabati naye kupoa mwisho.
Shemeji wewe mcheshi sana.
Ah, mimi mcheshi, tatizo mimi sio mcheshi sana. Kuna wengine wacheshi blaza na elimu nani shemeji.
Yaani huyu hapa sio mcheshi ila ni muongeaji. Alafu sasa ana porojo unajua eh? Yaani porojo nyingi.
Porojo.
Neso, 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 njoo, njoo, Neso, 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 njoo, njoo.
Vipi mashemeji zangu?
Hamna. Shemeji, mimi ngoja mimi nitoke mara moja. Dada, nakuja.
Haya, poa.
Usijali, unajua naenda wapi? Nakuja sasa hivi.
Ah, basi sawa shemeji.
Ndio mkuu. Nimesikia umeniita. Nataka nijue nini ulichoniitia.
Nimekuita kwenu kuna mgeni, na yule ni mgeni, naona sasa nataka kutuharibia mambo yetu. Usipozingatia tutakufa wote. Sasa ninachokitaka afe mara moja. Nimekushika nguvu. Shika!
Shemeji, vipi harakati? Yaani naona nilivyokuona umekaa hapa nikaamua kusema ngoja nichukue kigoda changu hiki nijongee jongee. Tuje kuyajenga mawili matatu.
Sehemu hii sehemu tulivu sana. Sijui huko sehemu za upepo upepo tushazoea huko ndani ndani mjini kwetu huko. Joto kali sana. Kwa hiyo ukikuta sehemu zenye upepo kama hizi huwa na enjoy sana.
Yaani la ya huku kwetu. Yaani maeneo yamejitenga tenga. Kwa hiyo nyumba zinakuwa hazijabanana. Ndio maana una upepo mzuri.
Lakini shemeji wewe, nimekuja kugundua kitu. Kwa hiyo itakuwa iwe ni mshabiki sana au wale watu kutoka Arusha.
Nani wale weusi?
Wale akina Jumakini wale.
Yaani sasa kivipi yani shemeji, mbona unaanza kunisolola?
Samahani kidogo shemeji. Halo. Naye.
Nilichoambiwa nataka nitekeleze sasa.
Hapana, mimi niko poa.
Huu ndo naona muda sahihi sana wa kufanya jambo langu.
Vipi lakini mzigo unaendeleaje?
Ngoja nimkomeshe.
Kwa hiyo kazi inaenda. Sasa waambie wakina Juma pale zile kazi zote wazikusanye.
Lazima nikuoe.
Alafu waambie wa nanili wale wakina Anasi wakija wawape ule mzigo wawafungie. Zile pisi 20 wataziacha pale pale dukani. Basi poa, baadaye
Kwani na nini huyu?
mimi nitarudi, ila so muda mrefu sana nitarudi.
Mbona nguvu zangu hazifanyi kazi? Au basi ngoja nitajaribu siku nyingine. Leo nimekukosa.
Samahani Samahani shemeji.
Shemeji. Shemeji. Unaonekana huko ulipo huko. Napiga sana hela.
Hapana, kawaida tu, ila isipokuwa hizi za maisha kuishi hazikosekani.
Sawa sawa. Ila shemeji, ulisema kwamba mimi nafanana sijui akina wale sijui weusi sijui sichakuelewa.
Hapana, tangu nije hapa shemeji yangu, kila siku ambayo nikikuona wewe, t-shirt nyeusi tu ndo ambazo unazipenda. Na
Amna, yani ni jambo la kawaida. Alafu mimi napendelea kuvaa hivi kwa sababu kitu cheusi kinaakisi mwanga. Kwa sababu mimi napenda mwanga. Umeona? Alafu shemeji, vipi wewe uko kwenu huko? Vipi mazingira ya kwenu kule, labda kuna chochote, labda kuna amekuchana chana hata chale, hata nini zile. Si unajua mambo yetu yale. Maanake biashara bila mambo yale hayaendi.
shemeji, mimi naamini tu Kwa Mungu, kwa sababu kila kitu uchawi wenyewe wanaomba, afu wanafanya uchawi wanamuomba Mungu. Kwa hiyo mimi naamini kwanza Mungu, afu ndo mambo mengine yafuate.
Ndio.
Lakini shemeji, mimi nikuahidi kitu kimoja. Kwa vile nimetambua wewe unapenda mavazi hayo meusi meusi, mimi ni pale kazini kwangu nauza ni nguo kama unavyojua biashara yangu.
Ndio.
Kwa mimi nikuahidi nitakuletea t-shirt nyingi sana zenye rangi.
Usisahau wale majaketi makubwa makubwa. Sasa shemeji, tunaweza tukaondoka tukaenda hata tukazurura zurura pale pale mbele pale. Kuna watu wanacheza sana draft pale.
Ah, basi poa, mimi twende.
Nakaa twende. Haina shida.
Mimi nikitoka hivi pale naona kama pa watu wamekata pale.
Ah, huko.
Na nyingine ili hapa la mandondo shemeji.
Hiyo nzuri hiyo. Unajua maharage yanahitaji kuni nzito nzito kidogo. Sababu ingekuwa ni issue hata pale nyumbani tungetafuta zile nanili nyepesi. Sema pale nyumbani nyepesi sana.
Umelima mpaka mboga mboga usipolini kabisa jamani.
Ndio mboga zinapatikana huko. Mboga zote tunazokula kule nyumbani zinapatikana huko. Hizi hapa safi.
Shemeji, ningekusaidia.
Acha tu niendelee.
Hapana bwana shemeji, nitapeta nikusaidie.
Kweli? Asante.
Mimi bwana, kule kwetu kule mambo hayo tulikuwa tunayafanya. Lakini ndo kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza shemeji yangu.
Sema hapa sijui nitafute kamba au nitafungia tu nguo. Ah, shemeji sema nini? Nina mkojo hapa. Na mkojo.
Sikenda tunaokuata kule kuna kitu
Bwana wewe nakojoa hapa hapa namuogopa nani?